Hello Africa, karibu katika mahojiano ya ana kwa ana, na hii ni Marble Africa ambapo leo tumemsogelea mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali Thamani Yangu Utu Wangu. Ataelezea yale ambayo amekuwa akiyafanya na namna ambavyo amekuwa akiendesha shirika lake. My brother, karibu sana.
Asante sana.
Okay, ningependa kufahamu kabla ya kufika kwenye taasisi yetu, kwa kifupi watu wangependa kufahamu wewe ni nani?
Ndiyo. Asante sana ndugu yangu Nazareth. Langu jina ni Frank Julius Mbilu, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalofahamika kama Thamani Yangu Utu Wangu Foundation, na taasisi yetu imebeba kauli mbiu inayosema tengeneza furaha yangu, kama unavyoona katika t-shirt ambayo nimevaa.
Okay, ni nini mzizi wa kuwepo kwa Thamani Yangu Utu Wangu au source ya kuundwa kwa hiyo taasisi?
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu Nazareth. Unajua kuna nyakati zinaumiza sana maisha, lakini tunashukuru siku zote maumivu ndio yanatujenga na kutukuza. Sisi wengine jana hatukuwa na leo kwetu ni kama ndoto. Kikubwa hatuache kushukuru, maana hii ndo tafsiri halisi ya maisha. Nikukumbushe kitu kimoja, unapopika ugali usiache kumpa jirani yako mboga. Unapovaa nguo nzuri na kupendeza, kumbuke kuwa yupo mmoja mwenye uhitaji wa kiatu. Unapotunza fedha na kuzifanyia anasa, kumbuke kuwa kuna wachache wanahitaji wa sadaka. Na hayo yote tunayafanya kwa sababu tunategemeana. Kiini na mzizi halisi wa kuunda foundation hii ni mimi mara baada ya kupoteza wazazi wangu wote wawili. Ya, mimi nimempoteza mama yangu mzazi 2009, 2021 nikampoteza baba yangu. Na kitu cha kushangaza, wote wamefariki tarehe moja, mwezi mmoja, siku tofauti na miaka.
Okay.
Kwa hiyo ina reflect maana halisi ya upendo. Kwa mimi baada ya kupoteza wazazi wangu wote wawili, hii kitu ilikuwa ina rotate sana kwangu kama maono. Nikaamua kuweka kwenye implementation tokea 2021, 2022 kwenye mwezi wa kwanza hivi ikaingia kwenye implementation nikiwa masomoni. Yeah.
Okay. Pole kwanza.
Asante.
Pole, I understand kwamba ni kipindi kigumu, lakini Mungu ni mwema.
Kwa kweli.
Katika yote hayo, katika kuitengeneza taasisi na kuifanyia reformation, ni nani alikuwa nyuma? Okay, nani alikuwa nyuma anakupa company na vitu vyote hivyo hadi ukasema okay, huu ndo muda sahihi wa kusimama naye?
Wazo lilikuwa tangia mwaka 2021, nikawa nalipuuzia puuzia. 2022 likaja kwangu kwa ukubwa sana. 2023 mwezi wa kwanza hivi nikiwa masomoni chuo kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, DATU, nilikuwa na rafiki zangu ambao nimesoma nao advance na wengine ambao tumekutana tu pale pale chuo. Nilijaribu kuwashirikisha. Na rafiki yangu mmoja ambaye ni mkurugenzi mtendaji msaidizi anaitwa Revival Tobias Beda. Mhasibu wetu anaitwa Julius Nicodemus Amani, na katibu wangu mtendaji anaitwa Charles Saliani. Niliwashirikisha hao rafiki zangu watatu, wakasema ni kitu kizuri, kwa nini tusijumuike kwa pamoja tukaingia kwenye utekelezaji? Kwa hiyo 2023 tarehe 29 ya mwezi wa 4 tukaandaa event Bagamoyo, kituo kinaitwa Amani Orphanage Center. Kina jumla ya watoto 40 na muasisi wa kituo kile anaitwa Mama Margaret. Ya, mimi nimeanza kufika pale muda mrefu sana. Kwa hiyo event yetu ya kwanza tukiwa wadogo sana, kama hatua ya makuzi ya mtoto ni katika hatua ya kwanza kutambaa. Tulifanya event ya gharimu kama 500,000 hivi. Mwamko ulikuwa ni mdogo. Lakini tunashukuru baada ya kufanya ile event iliamsha tena hisia za watu. Watu walijua nini maana ya kusaidia, nini maana ya kutoa kwa wahitaji. Baada ya hapo tukapata kiu ya kuandaa event. Tukakaa muda mrefu sana tujafanya event. Nakumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 tuliandaa event kituo kinaitwa Goroba Foundation Orphanage Center. Kipo Kibabii Tawani. Kipo Kibabii cha ndege mtaa wa Sofu. Kile kituo kina jumla ya watoto 60 cha pili Lakini kule hatukwenda peke yetu.
Iko ni cha pili kwanza.
Kuna rafiki zangu ambao nao wamesoma Mbezi Beach Sekondari pale. Ya, anaitwa Goodluck Ntabaliba. Yeye ni mwenyekiti wa Save in Need Family. Tukajoin na wanafunzi wa chuo UDSM School of Geoscience, masuala ya miamba miamba ya nini na nini. Tukajoin nao tukafanya event pia Buloma. Sisi ndo tuliandaa. Kwa wakasema nao wanatarajia kuwa na event, kwa hiyo bora tujoin kwa pamoja. Kwa hiyo tukajoin tukafanya event. Na kwa kutoka hapo support ikaendelea kukua, watu wakaomba event, watoka tukaenda kufanya event nyingine Kisarawe ya 4. Kumbuka ilikuwa ni mwaka huu. Tukasema tuanze mwaka na event Kisarawe.
Okay, sawa. Kwenye hiyo hiyo kejo ya safari yako ya kureform taasisi, ni alikuwa ya namna gani katika ile event ya kwanza kabisa ambayo unaweza kusema yalikutia moyo au chachu ya kufanya zaidi na zaidi, kabla hujafika kwenye hizi ya ile ya kwanza kabisa, ilikutia moyo kwa namna gani?
Okay, safari ya kwanza haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Nakumbuka ile safari niliumia sana kwa kiwango kikubwa kwenye fedha. Watu walijitoa kwa uchache, lakini kwa sababu kitu una passion nacho na nini, tukafanya. Tukafanya tukajikongoja, lakini haikunivunja moyo. Niliona tayari na watu.
Idadi ya watu ilikuwa kubwa ndogo?
Tulikodisha posta nzima na haikujaa, siti zilibaki. Nakumbuka kwenye daftari kuandika kwamba wangapi wataenda safari kwa ajili ya kuandaa masuala ya logistics, waliandika wengi sana, lakini hawakufika wote. Nakumbuka kwenye gari tulipata gari ya 140,000 Nissan, iliongeza kitu kama 70,000 kutoka kwa watu hawakuwa wengi. Sasa gari ushaiita, unaweza ukasema labda nenda. Sikuvunjika moyo, lakini nilijivika imani. Lakini tulivyorudi, tulivyofika katika eneo la tukio, nilizungumza, nikaamsha hisia za watu, nikaonesha namna gani tunategemeana, ni nini, kuna nguvu gani kwenye utoaji. Kwa hiyo ilitengeneza chachu kwa watu kupenda event nyingine. Na event nyingine tunaenda kwa ukubwa. Ilienda gari tatu Buloma. Ilienda gari tatu. Kutoka hapo tulivyoenda Kisarawe tukaenda na Icha nzima, na Icha haikutosha. Icha inaingiza watu 80 na haikutosha. Tumeenda Bagamoyo tena, tumerudi Bagamoyo tena kwa shukrani. Tuliipa title tukaita The Return of Victory. Kwa hiyo tuliporudi Bagamoyo tulirudi na gari mbili. Tulienda na gari mbili lakini tulirudi na gari tatu. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona kadri tunavyoenda watu wanazidi kuguswa. Na hivi ninavyokuambia tuko kwenye mchakato wa kuandaa event nyingine ya 5 ambayo tunaita Harambee. Tunataka tufanye harambee ya kusaidia kituo kinaitwa Asante Foundation. Kipo Kivule. Ni kituo ambacho watu wako kwenye mazingira magumu sana.
Mpaka sasa hivi taasisi yako ina jumla ya watu wangapi ambao wako hai ambao unaweza ukasema hawa ndo members wa hii taasisi?
Oh, Sawa.
Kufa kupona.
Mpaka sasa hivi kwenye grupu letu Sogozi TAWASA Sogozi tuna takriban wanachama 217. Katika 217 naweza kusema 150 hiyo active participatory ama participant.
Kwa namna gani wanachangia, wanatoa mchango katika kukua kwa taasisi?
Hawa wanachama wanajitoa sana. Kwa sababu mimi kila nikiandaa event pamoja na kamati yangu, huwa siandai event peke yangu. Mimi nina safu ya uongozi.
Okay.
Kuna viongozi 6 wa ofisi kuu na kuna viongozi wa kamati tendaji. Tunaye mwanasheria anaitwa Peldex William Ndagara.
Okay.
Yaani huwezi amini, huyo jamaa tumempata kwenye event, akaguswa, akadeclare in front of majority, starting from today mimi nitakuwa mwanasheria wenu, nitawasaidia kwenye huduma zote za kisheria mpaka huko mbele tutakapofanikiwa. Ndio naweza kuingia kwenye malipo, lakini kwa sasa hivi anatufanyia vitu vingi free, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia tumekamilisha katiba.
Baada ya event ya kwanza tukaenda kwenye event ya pili Buloma.
Ni mafanikio gani ambayo tuliyapata kutoka Buroma ambayo yakatupeleka mpaka kwenye wanaitwaje?
Kisarawe.
Ya, nimekuwa mnasemaje? The Return of Victors.
Tulianza Kisarawe Orphanage House.
Hiyo ya kwanza.
Hiyo ya tatu.
Tuje kwenye Buroma ambayo ni ya pili.
Tuje kwenye Buroma.
Buroma ya pili, yes, ndio. Then tukaja kwenye, tukarudi Bagamoyo ambayo ndo the Return of Yeah.
Victory.
Sasa hapo kwenye mafanikio ya Buroma, kipi kiliibua chachu ya kwenda mpaka tukasema we are return kama washindi?
Okay.
Yaani katika tutoke hapo Buroma, tuelezee schedule ya event zote ambazo tumezifanya mpaka tukaja kuwa washindi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Chachu iliyojitengeneza katika event yetu ya pili ya Buroma Foundation Orphanage Center tuliifanya tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Pale tulikuwa na chakula cha pamoja na watoto, tukawa na tukio la burudani, tukacheza nao michezo maths game, tukacheza nao mziki na kuwakabidhi zawadi. Kwa ile hali ya pale mziki, burudani nini, members wangu walivutiwa sana. Wakasema tuandae nyingine tukirudi mwakani na nini. Tukaandaa event sasa, nikakwambia tarehe 13 mwezi wa 4 tukaenda Kisarawe. Sasa ile ya Kisarawe ndio ikatengeneza zaidi morali, ikawainua zaidi, ikaibua sana hisia za watu. Nakumbuka ile event ya tarehe 22 Kisarawe, event ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4 Kisarawe Orphanage House. Nilikutana pale na dadangu Frida. Kwa hiyo pale watu waliibuka sana na hisia, wakasema tumefanya event hii kwa uzuri, imependeza. Event ya kule ya tarehe 22 mwezi wa 6 ya Amani ni members waliomba, wakasema hamna viongozi, sio lazima tukae mpaka mwezi wa 11 tena, tunataka event, tunataka. Kaambia sawa, nikashirikisha kamati yangu, tukakaa tukaona inafaa, tukatangaza event ya, na ndo tukaipa sasa the Return of Victory, tukaipa hiyo theme na tumerudi kama washindi.
Rudi Amani kama
Tumerudi kama washindi kwa sababu gani? Ama kwa minajili gani? Mungu ametutendea sana. Nikipiga picha tangia tumetoka Amani, tulikuwa nilisema kama hatua za makuzi za mtoto. Tulianza kujivuta, tukatambaa, tumerudi pale tunatembea. Sawa. Tumerudi pale tunatembea. Tumerudi kama washindi, performance kubwa sana sana sana. Namshukuru sana Mungu, ni kubwa kwetu sisi kwa sababu sisi nilikwambia mwanzo hatuna donors, hatuna sponsors, ni sisi wenyewe tunajisimamia. Ni 200 200 vyetu hivyo hivyo ndio vinatumika. Tunategemeana. Narudi kwenye ule msemo wangu kwamba tunategemeana. Na popote ninapoenda huwa nasema tunategemeana sana. Mimi kwa mfano mimi sipendagi kutumia neno yatima. Sipendagi sana. Huwa linanikata sana moto. Sisi ni watu ambao tunatamani kuishi, tunapenda kuishi kwa faraja. Kwa maana sasa hivi nakuja na product inaitwa Sauti ya Faraja. Ni t-shirt tu, nje ya logo ya Thamani Yangu Utu Wangu, inaitwa Sauti ya Faraja. Hiyo taiestablish soon.
Nitakuwa wa kwanza kunini.
Karibu sana. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Tulivyoenda kule The Return of Victory tena, nikwambia event ile imetupa mwanasheria anaitwa Pelvic William Ndaga.
Ushindi ukaongezeka.
Ushindi ukaongezeka zaidi. Na kusema maneno yao chini, alideclare mbele za watu. Tukapata na watu wengine wakasema, jamani, mimi ndo mara ya kwanza nimekuja, naomba mnisajili kama memba. Na sasa hivi katiba yetu inatuamuru ya kwamba kila memba lazima ajaze form, ajiregister, awe active member. Tunaita permanent member. Sisi tuna aina tatu za wanachama. Kuna mwanachama wa nani wanasema wa hadhi, wa heshima. Kuna founder member, wanachama waanzilishi, na kuna wale waliojoin katikati baada ya nani kuanza. Kwa hiyo tumeandaa fomu ambazo mtu atajaza na atakuwa analipa annual
Annual payment, okay.
payment kama contribution ya kutengeneza sisi kufanya. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tunakuwa, I thank God kwamba kila uchao yaani nalisema hili bila agizo yoyote.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio safari rahisi, I understand. Okay. Ni taratibu zipi au mnatumia njia gani kukusanya zile pesa ambazo mnazipeleka kama sadaka au sehemu ya msaada kwa wale ndugu zetu?
Chanzo chetu cha mapato naweza kusema kwanza ni sisi wenyewe. Kwa kila tukiandaa event tunaandaa chati, orodha ya waliochangia event fulani, majina yanaorodheshwa pale. Japokuwa watu wengi hawapendi kuonesha mtu alichotoa, ila tunaweka kwa minajili ya kwamba mtu atambue tumefikia wapi. Tunaweza tukawa tumepanga
Na pengine inaweza ikawa motivation.
Motivation. Kwa sababu gani? Sisi waga tunatengeneza frame ya event. Tunasema kabisa event yetu itatumia labda milioni 2. Tunaangalia sasa ndo tunakuwa tunaanza kuchangisha tukiwa tayari tuna target. Kwa hiyo tunachanga wenyewe wenyewe kwa wenyewe kwenye group vile, tunaandaga fomu ambazo zina muhuri wa taasisi. Sawa, eh? Kwenda kuchangisha kwa watu. Sawa. Kwa na pia kuna t-shirts hizi ambazo tunazo, tunavyozizalisha kidogo kuna percent ndogo ambayo inaingia sasa kwenye kusupport nini? Kusupport hizo event. Kwa mpaka sasa hivi tunatumia hizo form na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe. Ila sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kutafuta sponsors, donors, hawa watu wengine wengine wengi ili tufike, lakini kwa hatua ya sasa tulionayo changisha wenyewe kwenye grupu pamoja na members wangu kwa kutumia form, na tunaona zinatuletea matunda mazuri.
Ni changamoto zipi ambazo unaweza ukasema maybe zilikuwa kikwazo katika kufanikisha haya yote, au zilileta kind of obstacle ukasema hapa siwezi nikafika, nilikata tamaa kabisa? Ni kwa namna gani zilikurudisha nyuma, changamoto zipi?
Kweli ndugu yangu, hakuna jambo ambalo halina changamoto katika maisha tulionayo, na tunaamini kwamba changamoto ni kipimo cha akili katika maisha. Tunakutana na changamoto mbalimbali. Namba moja, kwanza kuna watu wanaokatisha tamaa kwa maneno makali sana, lakini namshukuru Mungu, mimi ngozi yangu ni ngumu sana kupokea hayo maneno. Nimekomaa kifikra, kiusikivu, namna gani ya kuchuja maneno unayosikia na nini hivyo. Nakumbuka kipindi napata ile wazo na kuliingiza kwenye utekelezaji, toka naambia wewe mwenyewe ni yatima, afu tena unataka uwasaidie hao hao, na wewe mwenyewe unahitaji msaada ukumbuke. Nikamwambia ni sawa, hamkosei, lakini namshukuru Mungu amenipa nguvu, akili, hekima na ubunifu ndani yangu ambao unaweza nikatengeneza kitu kikanizalishia pesa na nikashiriki pamoja nao. Unaambia nikipata 200, 100 nitakula, 100 watakula, kwa sababu ndio tarajio langu. Furaha yao ni baraka sana kwangu. Na tangia mimi nianze hii project, naweza nikatumia a lot of money, my own money, kusupport event, lakini nikirudi naweza kukuta wiki mbili tatu naanza kurudisha ile pesa. Siwezi kukaa tu yani kinyonge, labda niweze kukaa sina hela kabisa, ni Mungu anafungua malango. Kwa hiyo changamoto zipo, kukatisha tamaa kupo, changamoto zipo nyingi sana, lakini sana sana hivyo maneno ya walimwengu ni mengi ya kukatisha tamaa.
Okay, kuna ile scenario maybe mtu unaanzisha kitu kwa ajili ya kupata chochote, pesa. Ni vipi unaweza uka prove out kwamba this platform haipo kwa ajili ya kunufaisha binafsi?
Niliwahi waambia wenzangu kabla hatujafika mbali popote, nikaambia hichi kitu ni cha kuumia
Sisi.
sisi kwa ajili ya maslahi ya wao. Tunachohitaji sisi ni dhati ya moyo itakayoleta baraka kutoka kwa Mungu. Hata juzi tulivyokuwa kwenye mchakato wa kuandaa katiba, mwanasheria wangu, nikisema mwanasheria wangu nakosea, mwanasheria wa taasisi ya Thamani Yangu Utu Wangu Foundation aliweka ili bayana, akasema kwamba vitu hivi sio vya kuchokosha na vitu hivi havihitajiki mtu weke mindset ya kwamba kuna malipo hapa, kuna kujitoa. Kuna kujitoa kwanza, kuumia kwa ajili ya watu. Huko mbele Mungu anapojalia watazidi kufaidika zaidi wao, na nyie kwa kidogo labda mmekodisha, kwa mfano mmekodisha jengo, sisi taasisi inadaiwa na NGO, baraza la taasisi zilizokuwa za kiserikali na Kongo inahitaji taasisi iwe na ofisi. Kwa hiyo itafika kipindi tutakodisha ofisi kubwa, labda block kubwa, tukishapata donors, sponsors na nini na nini. Lakini hatutarajii kusema kwamba eti Hivi vitu mtu unaanzisha kwa kunufaika, hapana. Sisi target yetu ni kuwafurahisha, kutengeneza tabasamu, kurejesha furaha iliyopotea kwa wale ndugu zetu wahitaji. Na kizungumzia wahitaji, sizungumzii yatima tu, watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, walemavu, wazee wale, wajane, wagane, watu hao nawazungumzia na tunawagusa kwa namna tofauti.
Okay, ni jambo la baraka sana, hongera. Tukija kwenye matarajio yako kupitia hii platform, wewe kwa maono yako unawaza ifike wapi, au unawaza katika makundi yale ambayo unayafikia, hiyo ni kwa kiasi gani kwa baadaye?
Kwa ukubwa sana hii taasisi naiona mbali sana. Huwezi amini, mimi waga nachora mipango. Nikiwaga nyumbani kwangu nachora mipango yangu na mna drafti na hii drafti taasisi, tutakuwa hapa, tutakuwa hapa, mwaka huu ukipita tufike hapa, tufike hapa. Na Mungu anafungua yale mambo. Mimi nikiundaga hivi naingiza kwenye maombi. Naomba Mungu, Bwana, safari inaanzia hapa, tuvuke hapa, tuvuke hapa. Kwa mimi matarajio yangu, my expectation, natarajia tufike mbali zaidi.
Okay, tunavyohitimisha, ungependa kuwaambia nini Watanzania au jamii ambayo inakutazama kuhusu masuala kama haya ya kujitolea, sadaka na vitu kama hivi kuhusu ndugu zetu?
Mimi nawashauri kitu kimoja. Unapojitoa kwa ajili ya mtu, usiangalie malipo. Sahau kuhusiana na malipo kabisa. Itoe kwa moyo. Atakaye kulipa ni Mungu. Atakulipa kwa njia tofauti kabisa. Huwezi ukaamini. Kuna nyakati utapitia kwenye maisha yako, unamkumbusha tu Mungu, kumbuka na hili anafanya. Kwa hiyo tuwasaidie sana hawa watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Tunachokipata tuwapatie na wao. Ila ilani yangu kwa wengi, tusianzishe hivi vitu kwa maslahi yetu. Tuanzishe hivi vitu kwa kurejesha tabasamu kwa ajili yao. Na kama mimi, tarajio langu kubwa, taasisi ikishakuwa na sponsors, donors, natamani tuwe na kituo chetu, makao ya kulelea watoto wahitaji. Sio yatima tu, wahitaji. Tutakiita Thamani Yangu Utu Wangu Orphanage House.
Such a blessing.
Yeah, ndio my expectation. Lazima tuwe nayo. Na kitu ambacho nakiweka bayana, tukishakuwa na kituo chetu sisi, makao ya kulelea watoto wahitaji ya taasisi yetu, haitatufunga sisi kuhudumia vituo vingine vya wahitaji. Tutakuwa na kituo chetu, lakini taasisi hii Thamani Yangu Utu Wangu Foundation itaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Tutawafikia wahitaji kama kawaida na tutasaidia kituo chetu kama kawaida. Kwa hiyo haitazuia. Unatarajia mazuri sana. Mungu atupe uhai, atupe nguvu na atutimizie yale malengo ambayo yatatuingizia kipato, kusapoti yote yawe kweli.
Yeah. Kwa ufupi kabisa, kwa nini Thamani Yangu Utu Wangu? Kwa ufupi.
Kwa nini Thamani Yangu Utu Wangu? Hili neno thamani yangu utu wangu ni neno ambalo limeingia ndani yangu kimsukumo kabisa. Kwa hiyo mimi nasemaga hichi ni kitu toka kwa Mungu. Limekuja jina kama lilivyo, kaliongezea nakshi ya tengeneza furaha yangu kama kauli mbiu yetu. Kwa hiyo thamani yangu, tambua kwanza thamani ya yule mtoto.
Yeah.
Mthamini. Huenda mzazi wake alimtupa, hakujua thamani yake, kesho atakuwa nani. Sawa? Tambua thamani yake, kisha utambue utu wake. Thamani yangu, utu wangu. Utamheshimu utu wake, utamheshimu, utamnyoshea kidole. Mtoto wa mtaani yule, chokola, yatima, sijui nani, kwa sababu utu wake umeutambua. Ukishatambua sasa thamani yangu na utu wangu, lazima furaha yangu utaitengeneza, kwa sababu utaishi kwa kuviheshimu hivi vitu. Ndio maana nasema sisi tunaithamini thamani yao na tunauthamini utu wao na tunawatengenezea furaha kama unavyoona kuwatembelea na nini nini. Kwa hiyo that is the meaning of each kitu.
Big up sana. Mungu azidi kukubariki na azidi kuongeza karma kama hii hapo ya kugusa wahitaji zaidi na zaidi.
Nashukuru sana.
It's full time session ndani ya Marble Africa kupitia The Glitch. Tulikuwa na kaka yetu Frank Mbilu akieleza yale yote ambayo Yamekuwa yakifanyika kupitia platform yake ya kuwagusa wahitaji ambayo ni Thamani Yangu Utu Wangu. Usichoke kusaidia watu wenye uhitaji, usichoke kuwatembelea na kuwatia moyo. Keep subscribe Marble Africa for more updates. Thank you.